Mwigulu Nchemba, Mwigulu Nchemba, Mwigulu Nchemba, waziri mkuu haramu, umetuita kuwa sisi ni umbwa tunaobweka, wa kufugwa, wa kufugwa. Sawa? Umetuita sisi ni umbwa tunaobweka, wanaharakati ni umbwa wanaobweka, wa kufugwa. Sasa mimi nimekubali kwamba ni umbwa. Mimi kama mimi nimekubali kuwa umbwa, na nitakueleza, labda itakuwa hujui faida za umbwa. Mimi nitakueleza faida za umbwa. Kwanza mimi nimefurahi sana hilo jina. Jina nzuri sana Mwigulu Nchemba. Sababu hujui faida ya umbwa. Cha kwanza, mimi naomba nikupe faida ya umbwa. Mimi ni umbwa German Shepherd. Nitakueleza faida ya umbwa. Cha kwanza, faida ya umbwa. Umbwa ni mlinzi. Umbwa ni mlinzi, hawezi akamwona mwizi umbwa anyamaze, atabweka na kumfukuza na kumtimua. Mimi ni German Shepherd. Mimi ni German Shepherd, nakubali kuwa umbwa. Sawa Mwigulu Nchemba? Umbwa anabweka na kumfukuza mwizi. Faida ya kwanza, umbwa anamfukuza adui. Faida yake ya pili, umbwa anamtimua adui. Sasa mimi ni umbwa. Sasa sikiliza Mwigulu Nchemba, umesema sisi ni wanaharakati ambao tunafugwa. Sawa, tunafugwa. Ni kweli tunafugwa. Sawa we umbwa. Sisi umbwa, mimi ni umbwa. Nitakuelezea Mwigulu Nchemba. Mwigulu Nchemba, kazi ya umbwa ni kuwafukuza wezi. Sasa sisi umbwa, mimi kama umbwa mimi, tunawafukuza nyie mliopo Ikulu, nyie wezi wakubwa nyie, matapeli wa mabilioni ya hela. Sasa sisi tunakuja kuwafukuza na tunaandaa maandamano makubwa sana. Vijana sikiliza, mimi kama Trump nimekubali kuitwa umbwa, German Shepherd. Sasa unaweza kuwa Mwigulu Nchemba unamfuga umbwa ambao hujui faida yake. Wewe nyumbani kwako una umbwa. Kwa nini unamfuga umbwa? Kwa nini unamlisha umbwa vyakula vya bei, vyakula vya gharama? Kwa sababu umbwa ni mlinzi wa familia, anamfukuza mwizi, anamtimua adui. Sasa sisi tunafukuza wezi Ikulu, sisi tunawatimua matapeli Ikulu, sisi tunafukuza wezi Ikulu, tunafukuza majambazi Ikulu, tunafukuza majambazi walioua ndugu zetu mwaka 29, na tunakuja na maandamano makubwa. Sasa vijana sikilizeni. Oya vijana, tarehe ya maandamano ndio hii. Tarehe ya maandamano ndio hii, 7/7 mwezi wa 7, tarehe 7, maandamano makubwa nchini, maandamano ya kuikomboa Tanganyika, maandamano ya kumkomboa Lissu, maandamano ya kuikomboa nchi Tanganyika yetu, maandamano makubwa nchini. Tumetangaza tarehe 7 mwezi wa 7 ni maandamano ya kuiokoa Tanganyika yetu, ni maandamano ya kuiokoa nchi yetu, kuokoa Ngorongoro. Masai wote jiungeni na vijana wote nchi nzima, tunapoenda kuiokoa Ngorongoro, tunapoenda kuiokoa Tanganyika, tunapomtoa Lissu ndani. Vijana, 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 ninapaza sauti kama kijana mzalendo wa nchi. Sisi umbwa, we mwambie mwenzako umbwa, German Shepherd, tutoke kuiokoa nchi, tutoke kuikomboa nchi. 7/7, maandamano makubwa nchini, maandamano ya ushindi kuliponya taifa letu, kuiokoa Tanganyika kutoka kwenye mikono ya wauaji, kutoka kwenye mikono ya matapeli, mabilioni ya hela, wezi wa mabilioni, wezi wa ripoti ya CAG. Tunakuja kuondoa Ikulu, maandamano Free Tanganyika, Free Tanganyika, Free Tanganyika. Oya vijana sikiliza. Mimi ni kijana mzalendo. Je, wewe ni kijana mzalendo? Oya, mwambie mwenzako mtaani, mwambie mwenzako jijini, mwambie mwenzako Dar es Salaam. Machinga sikiliza, machinga, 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 machinga. 7/7 inakuja, 7/7 inakuja. Maandamano makubwa nchini, tunatangaza maandamano ya ushindi kuliokoa nchi yetu, kupambana na waharamu wa adui. Ni maandamano ya kupambania nchi yetu, ni maandamano ya kupambania nchi yetu. Cha kwanza, tunakataa utekaji. Cha pili, tunaomba mabilioni ya hela yaliyoibiwa yarudishwe, na wale wasio kuiba mabilioni ya hela washtakiwe, washtakiwe. Tunamtoa Lissu ndani. Wewe kama ni kipenzi cha Lissu, sikiliza. Haya maandamano si ya Chadema. Haya maandamano ni ya wazalendo wote wa nchi, vijana wote wa Tanzania. Haya maandamano sio wanasiasa. Haya maandamano ni Watanzania wote. Ninapaza sauti nikiwemo mimi kama TFF, ninawaambia vijana wote tutoke. Tutoke, na mimi nitakuwepo, wewe utakuwepo. Mwambie mwenzako, je, utakuwepo? Hela zetu zinaibiwa, mabilioni ya hela yanaibiwa, pesa zinaibiwa, tunanyamaza, wanatuua, wanawateka ndugu zetu. Free Africana, Free Africana, Free Africana. 7/7, 7/7 inakuja mwezi wa 7 tarehe 7, na maandamano yetu yanaanza usiku sasa. Maandamano yetu yanaanza tarehe 6 usiku hadi tarehe 7 asubuhi. Ni maandamano ambayo ni ya Kuiokoa nchi yetu kutoka kwenye utumwa wa Samia, kutoka kwenye utumwa wa Mwigulu Nchemba, kutoka kwenye utumwa wa Makonda. Tumechoka na vitisho, tumechoka na umaskini, mali zetu zinaibiwa. Tunahitaji ajira kwa vijana, tunadai ajira kwa vijana, tunadai kazi kwa vijana, vijana wapate ajira, machinga wapate maeneo mazuri pa kufanyia kazi. Sikilizeni wanangu, nikimalizia 7/7 7/7 inakuja 7/7. Wasikiza wanangu, wanangu sikizeni, ni kijana mwenzio, hakuna kurudi nyuma. Maandamano yanakuja makubwa. Haya sio maandamano ya Chadema, haya ni maandamano ya wananchi wote wa Tanzania, ni kilio cha Watanzania. 7/7 oye! 7/7 oye! 7/7 7/7 7/7 7/7 7/7 7/7, mwezi wa 7 tarehe 7 tutoke. Mwambie mwenzako atoke, mwambie mwenzako, mpazie mwenzako sauti atoke, mwambie na mwenzio atoke, mwambie kijana pale mtaani atoke. Cha kwanza, katiba mpya. Tunarudia na kudai mili ya ndugu zetu walio wa 29. Kila siku wanatutisha mitaani. Kampeni iliyopo ni maandamano ya kuliokoa taifa letu. Ajira kwa vijana, ajira kwa vijana. Free Lissu, free Lissu. Kimbunga cha Lissu kinakuja, kimbunga cha Lissu kinakuja. Mtoe Lissu. Number 1. Umoja wa Mataifa unajua Lissu hana hatia. Hatumuoni Lissu kama Chadema, tunamuona kama Mtanganyika aliyeamua kuipambania nchi yake. Hatumuoni Lissu kama mwanachadema, tunamuona Lissu kama Mtanganyika anayeonewa, anayeteswa. Usilete siasa, sisi wanasiasa, sisi ni Watanganyika ambao tumekubali kukataa ujinga ndani ya taifa letu. Ya pili, Free Africana. Yule dada aliyekamatwa bila hatia, bila makosa, achiliwe mara moja. Cha tatu, ajira kwa vijana. Vijana wengi wanakuwa wahalifu, vijana wengi wanakuwa majambazi kwa kupenda, kwa sababu ya ajira. Namba 3, maduka ya watu waliochoma mawasiliano. Kama unajua wewe ni miongoni mwa wale ambao maduka yako yalichoma mawasiliano, ingia barabarani. Namba 4, free Ngorongoro. Ngorongoro ya Wamasai wapate ardhi yao. Masai wote jiunge na sisi tuikomboe nchi yetu. Namba 5, katiba mpya, katiba mpya, katiba mpya, katiba mpya, katiba mpya, katiba mpya, katiba mpya. Katiba mpya ndio kilio cha Tanzania. Katiba mpya ndio kilio cha Tanzania. Katiba mpya, katiba mpya. Namba 6, hakuna utekaji. Tunaukataa utekaji, tunaukataa utekaji, tunaukataa utekaji mara moja. Maandamano makubwa ya kukataa utekaji nchini, ya kukataa utekaji nchini. Na ni maandamano ambayo si amani, ni maandamano ya taharuki mitaani. Tunakuja kama ni kufa tufe, hatuogopi, heri kufa kuliko kuona uovu ndani ya nchi. Tunakuja, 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 tunakuja. Vijana wekeni hasira, vijana wekeni hasira. Sio muda wa kuangalia mapaji ya wanawake, sio muda wa kuangalia mapenzi mitaani, sio muda wa kuangalia sehemu nyeti zinaibiwa, ni muda wa kukomboa nchi yetu. Oya 77, mwambie mwenzako 7/7 imetangazwa na TFF, tunakuja kwa ushindi. Wewe je, mimi ni Tanganyika Freedom Fighters. Je, wewe ni Freedom Fighter? Wewe ni Freedom Fighter? Mimi ni Freedom Fighter, mpambania huru wa Tanganyika yangu. Hata wewe mpiganiaji huru wa Tanganyika yako, pambania nchi yako, usione yaliyo mbele yetu. Askari, njoni, tumejipanga, hatuna ubaya, tutajua. Maandamano yetu tunakuja kwa ushindi. Tunakuja, tunaandamana usiku, tunaingia barabarani kuikomboa nchi yetu. Tumechoka na utumwa. Machinga wote jiunge na sisi, boda boda wote jiunge na sisi. Boda boda mnaonewa, mafuta yamepanda bei, ili hali mataifa mengine mafuta bei yako chini. Haiwezekani, tunaonewa, tunaonewa, tunaonewa. Makampuni yote kama ni mwekezaji uko ndani ya nchi. Na nikimalizia haya maneno ambayo tumetangaza, ole wako wewe ambao utatusikiliza useme ngoja nikafungue duka langu, utatuambia hivi, sisi wa Tanganyika hatuna uchungu na nchi yetu, tunafungua duka lako kama nani? Jiunge na sisi tuikomboe nchi yetu. Sasa ole wako ujaribu kufungua duka lako, tutapita nalo. Ufungue biashara, tukukute, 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 tukukute umefungua hoteli, tukukute umefungua duka. Kama ni mzalendo, tukukute umefungua biashara zako, usitulaumu. Tunakuja kwa maandamano makubwa nchini, na anajua baada ya clip hii imeingia mitandaoni, mtaanza kututumia vitisho. Hatuogopi vijana. Mwambie mwenzako tukukute umefungua hoteli, tukukute umefungua hoteli yako hiyo, wewe mpumbavu. Tukukute, jiunge na sisi. Mzalendo, huwezi ukafungua duka siku ya maandamano. Jiunge na sisi. Tukukute gari lako liko barabarani na sisi tunaandamana, utatuambia. Tukukute umefungua biashara zako, utatuambia. Utatuambia. 77 mwezi wa